Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chota Chama, ambapo ikumbukwe mchezaji Chama ameweza kusimamishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kutokana na swala la kuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kumsimamisha mchezaji huyu. Watu wengi wameweza kwenda mbele zaidi na kutaka kufahamu ni kipi hasa kimeweza kumfanya Chama kuweza kusimamishwa na viongozi wa klabu ya soka Simba. Sasa habari ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba mchezaji Chama aliweza kugombana na kocha wa viungo wakati Simba ilipokuwa ikifanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo kocha huyo wa viungo akaweza kwenda kushtaki kwa kocha mkuu Abdelhack Benchikha, na Abdelhack Benchikha moja kwa moja akaenda kuripoti kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba uweze kumsimamisha mchezaji huyo kwa sababu yeye ni kocha. Kama kocha kwa upande mwingine hataki kufanya kazi na watu ambao wanaonekana kuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba mara baada ya kupelekewa malalamiko na kocha mkuu Abdelhack Benchikha, basi moja kwa moja wakaweza kumsimamisha Mwamba Lusaka kuichezea klabu ya soka ya Simba mpaka pale kamati ya maadili itakapoenda kukaa na kujadili kipi hasa kifanyike kutokana na ule utovu wa nidhamu ambao Chama ameweza kufanya kwa kuweza kumkaidi kocha wa viungo wakati alipokuwa akitoa mazoezi. Lakini taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Clatous Chota Chama vile vile katika dirisha hili dogo la usajili anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu kutaka kumsajili kwa ajili ya kwenda kuboresha eneo lao la ushambuliaji. Lakini ndio hivyo, taarifa ni nyingi kwamba Chama huenda anafanya yote kwa sababu tayari ana ofa mezani. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba kwa sasa wamechoka vitendo ambavyo vinaonyeshwa na mchezaji huyu. Ukimwangalia ni mchezaji mkubwa ambaye amefanyia Simba mambo makubwa, kwa nini sasa aje kuifanya hiki ambacho anakifanya kwa sasa? Kwa hiyo kupitia uongozi wa Simba umeweza kumsimamisha na tunashuhudia Chama atakwenda kukosekana katika ile michezo ambayo Simba atakwenda kucheza kwa sasa mpaka pale kamati itakapotoa uamuzi kwamba Chama anapewa adhabu gani kwa kuweza kumkaidi kocha wa viungo ambaye alikuwa akimpa mazoezi. Sasa habari zikufikie ni kwamba siku ya leo wakati Simba wakijiandaa kwenda kucheza mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara dhidi ya KMC, kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji Clatous Chota Chama Triple C ameweza kuandika maneno mazito kwa wachezaji wenzake. Ikumbukwe Chama bado ni mchezaji wa Simba na ni mchezaji ambaye anaipenda sana klabu ya soka ya Simba na anaamini kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imempa mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile hapa barani Afrika. Kwa hiyo Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kipande cha video kikimwonyesha Chama akikanyagwa katika eneo lake la paja, kisha kwa chini Clatous Chama akaweza kuambatanisha na ujumbe unaosema hivi: "All the best to the team today." Akaweka na kimoji cha kushukuru hapa akimaanisha kwamba anaitakia kila la kheri timu ya soka ya Simba siku ya leo katika mchezo wake dhidi ya KMC. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba Chama kwa upande mwingine hana kinyongo na wachezaji wengine na bado mapenzi yake yapo Simba Sports Club. Ndio maana ameitakia kila la heri katika mchezo wao ambao siku ya leo wanakwenda kucheza dhidi ya KMC, ikionyesha kwamba hata kama yupo uwanjani bali yupo na wachezaji wenzake na ataendelea kufuatilia mtanange huo popote pale alipo ili kuweza kuishuhudia timu yake ya Simba ikishinda. Wanakwambia dirisha hili dogo la usajili tutaona mengi, mambo ni mengi, tetesi ni nyingi kuhusiana na mchezaji huyu kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini yeye mwenyewe ameweza kuliweka wazi na kusema kwamba Simba ni klabu yake ambayo bado anataka kuifanyia mambo makubwa zaidi. Na ndio hivyo kwa sasa mchezaji huyu amesimamishwa mpaka pale kamati itakapokaa kuweza kulipitia shitaka lake la utovu wa nidhamu ambalo aliweza kulionyesha kwa kocha wa viungo. E bwana, kwa hiki ambacho Chama ameweza kukifanya, nini maoni, nini mtazamo kwa upande wako? Tuambie eneo la comment hapo. Je, Simba wamsamee Chama na waendelee kumwamini ama nini maoni? Tuambie eneo la comment hapo na sisi Tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.